HOFU imetanda katika kambi ya Azimio la Umoja baada ya mwanasiasa mkongwe kutoka Azimio la Umoja kudai kile kinachodaiwa kuwa serikali inapanga kufanya nyuma ya pazia. Mwanasiasa huyo alisema kuwa vyombo vya usalama sasa vinapanga jinsi ya kuzuia maandamano makubwa yajayo jijini Nairobi. Kulingana na ripoti, mwanasiasa huyo wa Azimio ambaye jina lake halikutajwa alidai kuwa serikali inapanga kuwaweka chini ya kizuizi cha nyumbani kama njia mojawapo ya kuwazuia kuhudhuria shughuli hiyo kubwa iliyopangwa. Kulingana na ripoti, mwanasiasa huyo wa Azimio ambaye jina lake halikutajwa alidai kuwa serikali inapanga kuwaweka chini ya kizuizi cha nyumbani kama njia mojawapo ya kuwazuia kuhudhuria shughuli hiyo kubwa iliyopangwa. Inaarifiwa pia kuwa baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja wanapanga jinsi watakavyowatibua maafisa wa usalama katika siku za mwisho kabla ya shughuli kubwa iliyopangwa, kwa sababu hawataki kufuatiliwa na kuwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani. Inaripotiwa pia kwamba maafisa wa serikali sasa wanafuatilia kila hatua ya baadhi ya viongozi wa Azimio kwa sababu ya vitisho vinavyotolewa kwamba watavamia Ikulu wakati wa misa ya 20 iliyopangwa. Tahadhari zote sasa zitaangazia muungano wa Azimio la Umoja kuona kitakachojiri Nairobi wakati Azimio la Umoja pamoja na wafuasi wake watafanya maandamano na jinsi serikali itakavyojibu. Hii hapa ni chapisho la gazeti tajika nchini The Star. A senior Azimio politician told The Star that it is true that there are concerns that the state could target some of them for house arrest ahead of Monday's march to State House. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba ubonyeze kiboksi unachokiona kwenye skrini yako ili kufuatilia mengi yanayojiri sasa hivi, na zaidi usisahau kusubscribe na kutakia siku njema.